Unajua watu wa mlima ndo walimweka hapo hivi, na wakati watu wa mlima walikuja wakaona Ruto ametoka side yao, ameangalia side ingine. Unajua hao ndo mataikuni na hao ndo mainvesta wakubwa sana. Walienda waka withdraw pesa zote, Ruto akaanza from the scratch. No wonder unaona Ruto anazunguka here and there aweze kulisha Wakenya, maana kama maadui wametoroka na pesa, una expect Ruto afanye nini? So mimi ile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto anapitia changamoto kwanza ya uongozini.
Nani huyo?
Wale ambao wamemzingira, wale wamemzingira ni wenye hao ndo wako na pesa, ndo mabilionea, ndo matrilionea.
Wenye pesa.
Ukipata kuna viongozi hapa katika taifa la Kenya wameinvest manchi za nje, wameinvest manchi za nje huko. Kwanza ukiangalia familia ya Kenyatta imeinvest hata mpaka Amerika kule. Hata kuna nchi ndogo sana yenye familia ya Kenyatta ndo imeshikilia hiyo nchi. Kwa hivyo ile kitu sisi tunasema hivi, huyu rais vile aliingia hapa hivi, maadui zake vile alitaka wafanye, vile walitaka afanye hakufanya. Nikiwarudisha nyuma, tukiangalia wakati Moi alipoingia mamlakani baada ya Kenyatta hayati kukufa, Moi kina Njonjo na wenzake walitaka kumpindua Moi. Kwa sababu gani? Hakufanya vile walitaka. So kwa hivyo hiyo ndo mtindo iko katika taifa la Kenya. Hata Ruto akimaliza yake 10 mwingine aingie, bado hata awe nani, hata awe nani, lazima kama atafuata vile wanataka watamwendea wamuimpeach.
Hata wewe Oria. Sema hivyo. Sema hivyo.
So kwa hivyo vile kitu mimi nasema hivi, Mheshimiwa Rais Ruto hata yeye anajaribu vile awezavyo, vile ameenda China akipatiwa, akileta hiyo pesa, anataka a make sure hizi miaka 2, miaka 3 Mheshimiwa Rais Ruto amekuwa katika changamoto. Tukaona Gen Z, tukaona Jenerali Ogolla akauawa, tumeona mambo na adoption, tumeona mambo na viongozi wengine wana resign, mambo changamoto zimempitia. Sembuse wewe ndo umepatiwa hii uongozi, utawezana nayo? Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, malaumu nayo iko. Hii ni taifa ya Kenya. Wanasema asante ya punda ni mateke. Mkenya umpatie usimpatie bado atakuongelea. Mkenya ni yule yule, ni yule yule jana, leo na milele, lakini Yesu ndo pekee. Kwa hivyo acha niwaambie hivi, mimi kama diehard wa Ruto ninasimama hapa nikisema hivi, Ruto yeye yuko ana try vile ataweza. Ukiangalia hizi media za Kenya nyingi zote ni za mlima
Hao wazee wana
Kuja ulize swali. Niko na swali, wewe unasema wewe ulisema ni wewe ni diet wa wewe ni diet wa Ruto kabisa.
wa Ruto. Na hiyo jina uache, maana wewe si mtu wa Ruto.
Ngoja, sikia my friend, kwa mpole. Nakuuliza, wewe ni diet wa Ruto kabisa. Ulipigia Ruto kura?
Okay, huyo unajua ameuliza swali na unajua sometimes kuna swali zingine hata kujibu unaachana nazo. Unasikia? Kura ni siri ya mtu, wewe kama hukumpigia shauri yako. So mimi nasimama kama msemaji wa ground wa Ruto, na lazima niongee na lazima nitetee bosi wangu, na natetea mpaka Sakaja, maana napitia changamoto pia.
kabisa. Hapo.
Kwa hivyo ile kitu mimi nasema hivi, whether you like it or not, na kama unaona wewe haumtaki Ruto, 2027 ikifika, Ruto akishachaguliwa kuwe rais, amia Uganda, Museveni atakurudisha. Amia Tanzania, Mama Suluhu atakurudisha. Utakaa tu hapa. So kwa hivyo mimi nataka niseme hivi, kwa hivyo ile vitu zenye Ruto yeye anafanya anajaribu. Nikirudi ingine, nimeona Mheshimiwa Raila Amolo Odinga anasema ati sijui nani wacha niwaambie, Orengo yeye na Raila wametoana mbali sana. Mimi nashangaa watu wanakuja kugonganisha hapa Raila na Orengo. I'm telling my dear brothers, mtaaibika, mtaaibika tena sana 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 sana. Orengo na Raila wako kitu kimoja, ni kama mshipi na kiuno. Hiyo ndo kitu yenye iko hapo. Hii mambo ya kuja kusema sijui ati Orengo sijui nini, Orengo ako na Raila na Orengo yeye kwanza, ukiangalia Orengo wametoka na Raila mbali sana.
Orengo yeye, hata ukiangalia Orengo anamzidi Raila miaka. Orengo ni lawyer. Orengo ndio huyu hizi, ukiangalia Orengo alikuwa anapatiwa nini? Ticket. Yeye alikuwa anapatiwa. Yeye hakuwa anang'ang'ania. So kwa hivyo ile kitu yenye iko, mambo ya kutenganisha Orengo na Raila wachaneni nayo. Hiyo hamtaweza hizo vita. Hao ni marafiki wawili na wametoka chini, wamepigwa tear gas, wamepelekwa wapi?
Malizia.
So kwa hivyo mimi nasema hivi, Orengo na Raila wako pamoja kama chanda na pete.
Kuja kuja kuja. Kama hiyo deni itakuja kunufaisha sisi wananchi ama viongozi.